Hii kaswida tunafunga, hatuonani tena mpaka mwakani. Wewe hata kama uijui vizuri, wewe cheza tu, utakwenda kuijua kwenye ndoto. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa kuipenda kwako na kuitikia kwako, kama uijui unatikisa midomo, unaweza Mtume akakuletea maneno haya kwenye ndoto, ukawa unaimba kwenye ndoto na asubuhi ukawa unawaimbia watu. Shekhe wetu, mzee wangu, mzee Nyungwe, nikusumbue tena kwa mara ya pili, tuimbie ile kasida ya mwanzo, ndio tunafunga, hatuonani tena mpaka mwakani. In kana umru baqiya. Shekhe Nyungwe, kasida hiyo inshallah. Baada ya kasida ya mzee Nyungwe kitasomwa qiyamu, tutasimama qiyamu, na qiyamu atasoma ustadhi anaitwa nani huyo? Abdul Msia nani? Atasoma qiyamu ustadhi, tafuta jina baadaye. Shekhe Nyungwe kasida, piga goti. Allahumma salli alayhi. Goti, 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 goti. Allah.
Madrasatu Safina Safina Allah baraka wanafunzi kuelewa, Allah baraka
Kitabu cha mlango wa 4 kiende kwa ustadhi. Sallallahu Muhammad. Sheikh Mubashir kutoka Mombasa.
Sallu ala nabi.
Ongeza mwanzo. Soma tu hivyo utaenda.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. لما تم من عمره شهران على مشهور الأكوان المروية، توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله. وكان قد اتصل بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية. مكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقما وشكوى. ثم من أهله على هذه 9 أشهر القمرية. آن للزمان أن ينجلي عنه صداه. أمه ليلة مولده آسيا في نسوة من الحظيرة القدسية. فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلالأ.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي.
Tunahitaji kusikia kutoka kwake chochote kile ndani ya muda huu mfupi kabla hatujarudi tulikotoka mbali. Kwa hiyo maiki hizi ni mkabidhi mzee wetu, inshallah atunasihi, alafu atatupa ruksa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi an'ama alaina binabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hadana bihi siratan sawiya. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan tudkhiluna jannataka al-aliyya wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث إلى كافة الفرق العربية والعجمية. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله، إلى آخر الآية.
Wewe wenyewe utakelele hapo pumbavu.
Watukufu Waislamu, muda ulivyokuwa umepangwa, tulitaka saa hizi iwe hadhara ya somo hili dua. Kuna walimu wengi wamekuja, alikuwa tupate nasaha za huku na kule, lakini kwa kuchunga wakati, sisi watu wa Nisa huwa tuchunga wakati sana sisi. Kwa ukija pale msikitini 17 saa 7 na dakika 5 watu wa salamu siku ya Ijumaa. Kwa tutakiwa saa 4 kamili jambo limekwisha. Lakini sasa kwa raha, kwa mapenzi aliyotujalia Mwenyezi Mungu ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imebidi tusogee kidogo. Haya maneno ameambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi Muhammad, Mwenyezi Mungu atawapenda. Sasa ukiliangalia hili jambo au hii aya ina mahabataini, aya ina mahabataini, yani ina mapenzi mawili, kwa maana ya kwamba wewe huwezi kumfuata mtu bila kumpenda, huwezi kumfuata mtu bila kumpenda. Kwa hiyo kwanza umpende Nabii Muhammad, umsikilize yale aliyokuambia, basi ndio itakuwa wewe umempenda Mwenyezi Mungu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kuna maradhi,
Huku huku.
kuna ugonjwa, kuna uchache wa ilmu.
Hebu ambia bwana.
Mtu aweza akawa na wasiwasi kwa watu kumswalia Mtume.
Sallallahu alaihi
Mtu aweza kuwa na wasiwasi kwa kuona watu wampenda Mtume.
wasallam.
Mtu aweza kuwa na wasiwasi kwa kuona watu washerekea Mtume. Huu ni uchache wa ilmu tu na kupewa vijipesa pesa na vijikanzu vifupi basi, na kulazimishwa kunywa upara, atembea kichwa wazi. Mbona wewe watembea kichwa wazi, wasosha kichwa wazi? Ndio maana sisi tuwampenda huyu Mtume Muhammad ili tuweze kumpenda Mwenyezi Mungu. Bado tu wewe una matatizo kwenye kichwa chako. Sisi
Kaikea basi maiki tano ngapi?
twamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitu viko wazi, lakini maradhi. Wa innaka la'ala khulqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Hii sifa hii asifiwa na Mungu, mimi na wewe na mwingine tusipomsifu Mtume Muhammad ni nini? Kuna bedui mmoja, mtoto wa mzee Mughira, alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anta majununi. Hawa kwanza leo hao wako mpaka sasa hao. Anta majununi, wewe mwambia Mtume Muhammad mwenza wazimu. Akajibiwa na Mwenyezi Mungu, ma anta bi ni'mati rabbika bimajununi, hukuwa wewe Muhammadi kwa neema za Mola wako ni mwenda wazimu.
Ila nakupa siri, huyo huyo aliyekwambia maneno hayo, huyo ni Ibn Zina. Mzee wake alikuwa hafai, kwa hiyo mama yake alitembea na mchunga mbuzi, ndo akapatikana yeye, ndo akaweza kutamka neno hilo. Hayo ni maradhi. Sote tumeambiwa sisi uswatun hasana ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikuna viumbe vingine. Kwa nini tumeambiwa uswatun hasana ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Leo watu waswali vichwa wazi, watembea vichwa wazi. Kumfuata Mtume kuko wapi? Swallu kama raaitumuni uswali, wala watu wana habari. Mata bezi hadithi hizi kama uipendi wala uifuati. Waona hii haifai. Kwa mfano wewe na ndugu yako hamuelewani. Ithnan la dhullah yawm alqiyama qat'u rahim wa jari su'i. Wewe waona kama hiyo ni hadithi kama imezungumzwa na nyumbwe tu. Kumbe ni hadithi ya Mtume aenda kutia motoni. Kwa hiyo watukufu wa Islam, sisi tuna malipo kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatukuanza sisi bwana. Watu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia Madina, kina mama wameficha vijirika vyao taratibu mpaka wamwona Mtume wasoma talaa albadru alaina min thaniyatil wada'i wajaba shukru alaina madaa lillahi da. Na sisi kina baba na sisi tukaitikia, mbona hatukunyamaza? Si jambo la bid'a, mbona sisi hatukunyamaza? Kwa baraka za wale kina mama siku ile kujipamba na kumpokea Mtume vizuri na kaswida, mpaka sasa hivi kina mama wakifanya jambo lao wana sare, si hatuna. Siku ile hatukuwa na kaswida kumpokea Mtume, hatuna sare. Hapo kiangalia kila mtu ana kanzu yake. Baba mkwe pale, shekha ana njano na nyeupe, shekha ana uzurungi, mimi sijui sina shekhe hapa. Tuko hivi. Lakini wale kina mama mpaka leo wakitaka jambo lao wao wafanya sare kwa kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri siku ile.
Allahumma salli ala
Salamu alaykum.
sallallahu ala Muhammad. Shekhe kashasema na shekhe kashamaliza maneno. Jambo la mwisho ni dua. Dua tutawanyike. Lakini kabla ya dua tuna matangazo. Wanafunzi wote, wanafunzi wenzangu, kuisha kwa hii shughuli sio kufungwa kwa madrasa. Madrasa haijafungwa. Shekhe anatoa tangazo kwamba kesho asubuhi sisi wanafunzi wote tukutane madrasa. Wanafunzi wote kesho tukutane madrasa. Hilo tangazo la kwanza. Lakini tangazo la pili, katika mazishi kuna mambo mawili, kuna kuzika alafu kuna kufukia. Watu wakienda kule maziarani wanafukia. Kuzika ni kurudi nyumbani na kuona kwamba maiti imegharimu kiasi gani, mambo yamekwendaje. Kwa hiyo Sheikh Abdallah anawaomba wazazi wote kesho wafike kwenye uwanja wa madrasa. Ana maneno anataka kuzungumza na wazazi kabla hajafunga madarasa. Kwa hiyo madarasa inaweza ikafungwa kesho, kikao cha wazazi kinaweza kikafanyika kesho kikamalizika, ndiyo watu watatawanyika. Kwa hiyo tusimwangushe shekhe kesho asubuhi. Hilo la pili. Lakini la tatu alilonituma Sheikh Abdallah, anasema kwa wale ambao tumepiga picha, tunaye ndugu yetu, yeye yuko Azam TV na ndiyo alikuwa anafanya hii kazi. Jina lake silioni kwa sababu kuna kiza. Anaitwa nani Sheikh Abdallah? Omari Suleimani Mfaume. Anaitwa Ustadhi Omar Suleimani Mfaume, tuko naye hapa. Ndio amejitahidi kupiga matukio yote tokea asubuhi mpaka sasa hivi tuko naye. Picha moja ni shilingi 1000 na uzuri picha zimetoka vizuri sana, ili upate kumbukumbu ya adhara hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Picha yako ifate ikomboe. Fata picha yako uikomboe. La mwisho ni bado nirudishe usukani huu kwa mzee wetu shekhe letu Shekhe Nyumbwe, atufanyie fatiha na dua, alafu atupe ruhusa inshallah. Shekhe karibu.
Baba tifati. Amna bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka.
نستعين.
Ihdina sirata almustaqim
الذين أنعمت عليهم.
ghairi maghdubi alayhim waladdallin.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Amin. Itikia dua, itikia dua. Amin.
اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، يا دافع البلاء والبلية، صل على محمد خير الورى السجية، وعف لنا يا ذا العلاك في هذه الساعة.
Amin. Amin.
اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبة الندامة في الحال والمال، إنك سميع دعاء. اللهم قرب لنا عن الخير وابعدنا عن كل شر. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. سيجعل الله بعد عسر يسرا، سيجعل الله بعد عسر يسرا. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أسباب رزقك. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى واجعلنا بالعافية.
Amin, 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 amin. Amin.
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.